Tuelekee kaunti namba 40 sasa ambapo serikali ya kitaifa kupitia wizara ya fedha inalenga kutoa mafunzo kwa maofisa wa serikali wakiwemo wale wa utawala kuhusu jinsi ya kurekodi hatua za maendeleo katika maeneo humu nchini. Kwa mujibu wa katibu katika idara ya kiuchumi Boniface Makokha, hatua hiyo itasaidia serikali kufuatilia miradi yake mashinani na kuboresha utekelezaji wake. Alikuwa akizungumza katika eneo la Nambale. Katibu huyo kadhalika amedokeza kuwa serikali itaanzisha mpango wa kuwajumuisha Wakenya katika kutoa maamuzi kuhusu maendeleo mashinani.
National projects are transforming lives. From Nasewa EPZ to even Lupida Market that is upcoming. Your Excellency, through State Department for Housing, they have set aside 80 million to put up a market at Lupida Market Center. These are tangible results, not speeches. These buses are not speeches. They are results we can see.
So let us acknowledge where resources come from. Si ndio? Yeah. Because rais hatakuwa hapa, hakuwa kila mahali. Rais ako huko anapambana na hii maneno. So sisi zote hapa, sisi ni soldiers, ni jeshi ya rais. Na lazima tuseme rais ameleta hii, rais ameandika walimu, rais amelete capitation ya shule, rais amefanya hii, ma classroom zimejengwa. Hiyo ndio rais.
As an institute, as we undertake research, we are implementing a program where we are leveraging on empowering women and implementing the policy that has been approved by the government on women empowerment. This policy is aimed at leaving no one behind through building for various groups, those who are marginalized, those who have been left behind across all the 47 counties.
Tuelekee kaunti nambari